Kama mwanafunzi wa elimu ya juu hapa Marekani, kuna wakati ambao unatamani kupumzika, na ndicho nilichokifanya mimi safari hii baada ya likizo ya Christmas kuwadia, basi na chuo kikafungwa, nilichagua kupumzika kidogo, lakini kwa sababu pesa sina kwa hiyo inabidi nitafute namna ambayo ninaweza kupumzika bila kutumia pesa nyingi. Na ndipo nilichagua kutumia Airbnb. Airbnb ni njia rahisi zaidi nafikiri kwa sasa kuliko hoteli, kwa sababu tofauti na zamani ambapo ilibidi ujipange kwa pesa nyingi ndipo uweze kupata hoteli nzuri ya kukaa kwa siku mbili tatu. Sasa hivi unaweza kutumia Airbnb ambapo unakaa ndani ya nyumba ya mtu ambayo ni kama unaikodi nyumba hiyo kwa muda wa siku kadhaa. Kwa mfano mimi sasa hivi nimesafiri kutoka Indiana na nilisafiri siku mbili zilizopita, siku tatu zilizopita, na nilifikia Atlanta, Georgia na kukaa muda wa siku 2. Halafu baada ya hapo niliondoka tena kuelekea Florida, Orlando. Na sasa hivi hii ni neighborhood ama mtaa wangu ninaoishi kwa sasa katika eneo hili la Orlando, Florida. Orlando ni mji mzuri kwa kweli, na hii hapa ndiyo nyumba yangu ambayo nimebahatika kupata katika app ya Airbnb, ambapo nyumba hii ina jumla ya vyumba vinne. Ina vyumba vinne vya kulala na vyoo viwili. Na kwa sababu tulijikusanya Watanzania kadhaa na actually tuko na familia, kwa hiyo tulijikusanya kwa pamoja na kuchukua nyumba hii kwa bei ambayo ukiwa peke yako inaweza ikawa ni kubwa, lakini ukiwa na watu wengine basi sio bei kubwa sana. Kwa nyumba hii tumechukua kwa jumla ya dola kama 1,010 na kitu hivi, na 1,012 pamoja na kodi humo humo, na tunakaa hapa kwa muda wa siku 3. Na hili hapa ni gari langu ambalo nilikodi pia, nilichukua gari la kukodi kwa bei rahisi ya dola 50 kwa siku, na nilichukua kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo tutakaa hapa na actually kesho ndiyo siku ya mwisho kukaa hapa, tunaondoka. Na hii ni nyumba ambayo tumefikia, ina garage, unaweza ukaweka gari lako ndani, na unaona ni kajumba fulani hivi ka zamani, lakini kazuri kwa kweli. Na kitu kimoja cha kufurahisha kuhusu Orlando, Florida na tofauti yake na Indiana ambako nimetokea ni kwamba sasa hivi kipindi cha Krismasi ni majira ya baridi kali huko Indiana. Kwa hiyo watu wote wanajifungia ndani muda kama huu. Lakini tazama Florida sasa hivi ni muda wa asubuhi saa 4, lakini tazama panaonekana kama vile tuko Tanzania, Dar es Salaam ama sehemu nyingine kama hiyo, katika ukanda wowote wa kitropiki. Kwa hiyo hapa ni nyuma ya nyumba ndani ya fensi. Unaona hiki kibanda ndani yake kuna hot tub, kwa hiyo maji yanayochemka ambayo unaingia humu na maji hayo yanakuburudisha miguu yako. Unaona? Na jana usiku nilikaa humu kwa muda wa dakika karibia 40 nimetulia tu. Halafu kwa sababu hii ni Florida kuna bwawa la kuogelea pia hili hapa, ambalo sehemu ya chini zaidi ina umbali wa futi 5. Kwa hiyo ni kabwawa fulani futi 6. Ni kabwawa fulani kazuri, na jana watu wameingia humu wameogelea na kadhalika. Kwa hiyo ni nyumba nzuri kidogo. Ya nimeamua kushare haya kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa sifahamu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaogopa ukafikiri labda inatakiwa usubirie uwe na pesa nyingi ndipo uweze kusafiri kwenda maeneo mbalimbali kutembelea, lakini kwa kweli unaweza bado kwa kukaa na kupanga vizuri, wewe pamoja na watu wengine ambao mnaweza mkashirikiana kupunguza gharama za matumizi wakati mmesafiri, mnaweza mkafanya kitu na bado mkafurahia maisha. Siku ya kesho tutaendesha gari kuelekea Indiana na ni jumla ya masaa 13 au mpaka 14 kwa kuendesha, lakini kwa sababu hatuna haraka tutaendesha polepole. Usiku ukifika tutapumzika njiani, halafu siku itakayofuata tutaendelea na safari.